Anasema Bwana Wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbuna fihima kathiru minan nas, neema mbili ni zenye kutuhadaa sana wengi katika watu. Neema ya kwanza ni neema ya afya na neema ya pili neema ya nafasi. Kupitia neema hizi mbili, ima mja ataamua, ima shakira wa ima kafura, ima amshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi mbili, neema ya afya na neema ya nafasi. Hizi mbili, neema ya afya na neema ya nafasi. Ndugu zangu, mujtamaa wetu unaumwa magonjwa mengi sana, tena unaumwa hali ya kuwa madaktari pia na matabibu mbalimbali wanazidi kutoa kila aina ya dawa. Dawa zingine ni tamu na dawa zingine pia ni chungu sana. Umma wetu unaumwa maradhi mengi sana, maradhi ya husda, maradhi ya uzinzi, maradhi ya kusengenya, maradhi ya kuacha swala, maradhi ya kusema uongo, kila aina ya maradhi unaumwa katika umma wetu. Lakini mbali na maradhi haya, matabibu wanaendelea kutoa dawa zao kila siku, kwa maana wale wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya kila siku wanazidi kuamrisha mema na kukataza mabaya, lakini hali ya kuwa bado wanaendelea na matibabu yao, lakini umma unazidi kuugua kila siku. Vuta picha, kama hawa matabibu wasingekuwa wanatoa dozi zao, basi umma ungekuwa umeoza sana. Hivi tu umma unapata dozi hizi, lakini bado maradhi yanaendelea kila siku. Watu hawaswali, watu wanasema uongo, watu wanafanya kadha kadha, lakini bado umma unazidi kuugua kila siku na maradhi mbalimbali. Amesema Alhaqu subhanahu wa ta'ala, waman yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, yeyote yule mwenye kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtii Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad faza fawzan adhima, basi mtu huyu atakuwa amefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa sana. Ndugu zangu, leo hii vuta picha huko darasani, unaambiwa masharti ya kuingia form 1 mpaka ufaulu wa alama A, daraja la A ama daraja B na daraja C. Lakini kuna baadhi ya wanafunzi wao hawasomi, wamekaa tu. Mwisho wa siku matokeo yakitoka ana daraja D ama daraja F. Huyu mwanafunzi huyu hana sifa za kuingia form 1 ama hana sifa za kuingia form 5. Lakini wale ambao kwamba wamepata daraja la A, daraja B na daraja C wana sifa za kuingia kidato cha kwanza. Vivyo hivyo na sisi pia tumeambia yule mwenye kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala na Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyu atakuwa amefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa sana. Na ufaulu huu hauji hivi hivi, ni kwa matendo, ndugu zangu katika imani, kwa kutenda amali saliha, kwa kuswali. Yani tusiongee tu hivi hivi, na kwa matendo ndani yake, tutoe zaka, tufunge, tuyafate yote ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani yake kuyafata. Hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, amesema badiru bil a'mali sab'a hal tantadhiruna illa faqran mansiya. Anasema Abi Huraira kutoka kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufanye haraka hiyo kutenda amal saliha, matendo mema, kabla ya kufikiwa na hali hizi saba. Ya tufanyie haraka, kama una afya njema, kama una wasa, basi dumu kwa kutenda amal saliha, fanya amal saliha kabla hujafikwa na hizi hali saba. Asema hali ya kwanza, illa faqran mansia, hali ya kwanza ya kufanyia pupa sana kabla hujafikwa na hali hii, isipokuwa ni ufukara ambao kwamba utakutoa kwenye ibada, ni ufukara ambao kwamba hautotenda ibada zako kwa usahihi ndani yake, ni ufukara ambao kwamba utakusaulisha na uwepo Alhaqu subhanahu wa ta'ala, ufukara ambao kwamba utakutuma katika shida na haja zako. Leo hii tunaona mtu hana pesa, hana mali, hana hili wala lile, lakini ndo wa kwanza yeye asubuhi anarauka mapema, lakini pia ndo wa mwisho pia kulala. Lakini japokuwa anarauka mapema, haswali salati asubuhi. Yeye anarauka asubuhi aenda akatafuta pesa, lakini asipati mtu huyu. Ni ufukara ambao kwamba unamsahaulisha mtu na ibada zake. Kuna watu tuko hivyo, hatuna mapesa, hatuna mali, lakini tunarauka mapema sana kwa ajili ya kwenda kutafuta mapesa, lakini kadiri tunapotaka kutafuta mapesa hatuyapati. Hali hii ni mbaya sana. Unafeli duniani, unafeli kwa Allah pia. Mtihani sana Mbele ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na hali ya pili ya kuchukua tahadhari ndani yake, wa ghinan mutghiya, na hali ya utajiri ambao kwamba yenye kumfanya mtu kuwa muasi. Ni tajiri lakini ni asi. Huyu ndo wa kwanza kufanya ufuska, ndo wa kwanza kuchukua wake za watu, ndo wa kwanza kufanya kila aina ya bugudha katika mujtamaa. Sababu ni ipi? Ana mapesa. Utajiri wake inakuwa ni sababu ya kumwangamiza yeye na mali zake. Hali hii pia tufanyeni pupa sana kabla Alhaq subhanahu wa ta'ala hajaja kutupa mtihani wa mali. Wengi tunaona katika mujtamaa mtu ana wasa kutosha, lakini wala mali zake inakuwa ndio fimbo za kuwachapia wale wanyonge, mali zake inakuwa ndio fimbo za kufanya kila aina maasi katika mujtamaa. Basi miongoni mwa hali ambayo kwamba sisi pia yafaa sana tufanye pupa mbele ya Alhaq subhanahu wa ta'ala kabla Allah hajaja kutupa mtihani wa mali. Ima hali ya tatu ya kuchukua tahadhari ndani yake, au maradhan mufsida, au maradhi yenye kutoafisha. Leo hii ndugu yangu, wewe una afya tele, una nguvu, fanya ibada. Leo hii unawasa, fanya ibada. Kesho Alhaq subhanahu wa ta'ala akija kupa mtihani wa maradhi, usio kaja kujuta, ya Rabbi, basi nipe afya kidogo nikaswali nikasoma Qur'ani. Lakini wapi? Mbona tulikupa neema ya afya muda wa miaka 30, muda wa miaka 40, hukufanya chochote. Leo hii siku moja, mwaka mmoja huu unaanza kulalama. Ndugu zangu, tuamkeni kabla kesho Alhaq subhanahu wa ta'ala hajaja kutupa mtihani wa maradhi. Basi tufanyeni ibada kabla kesho Alhaq subhanahu wa ta'ala hajaja kutupa mtihani huu wa maradhi, tusije tukaanza kujuta, ya Rabbi ningejua, ya Rabbi kadha wa kadha, unaanza kulalama. Lakini mbona wakati Alhaq subhanahu wa ta'ala amekupa hii neema hii ya afya hukufanya chochote? Wewe ulikuwa mwenye kufanya kila aina ya fuska. Leo hii Alhaq subhanahu wa ta'ala amekupa mtihani huu wa maradhi, unaanza kulalama. Basi ndugu zangu, tuamkeni katika usingizi wa kupenda hii dunia. Ima hali ya nne ya kuchukua tahadhari ndani yake, au haram munfida, ama ile hali ya uzee wenye kupoteza akili. Kuna watu ni wazee lakini wanafanya kila aina ya upuzi, hawana akili. Hali iko hivyo. Basi na sisi pia tuombeni sana Alhaq subhanahu wa ta'ala asitupe uzee wenye kupoteza akili. Uzee wetu basi uwe na manufaa katika mtamaa. Kuna baadhi ya wazee wao unakuwa ni mtihani sana, msikitini mtihani, majumbani mtihani, mtihani pia ni mtihani, hana faida mzee huyu. Na sisi pia tuombeni sana Alhaq subhanahu wa ta'ala atujalie tupate uzee wenye faida ndani yake, tuwe ni wazee wenye kukimbiliwa, sio ni wazee wenye kukimbiwa na vijana. Ima hali nyingine ambayo kwamba ya kuchukua tahadhari ndani yake, au mautan, au ule umauti ambao kwamba mujiza wa haraka, yani ule umauti wa haraka. Tuombeni sana Alhaq subhanahu wa ta'ala asitujalie katika hali hii. Ndugu zangu, tunasema haya tuanze kujiandaa. Huenda ukatoka msikitini ukafika barabarani pale ukagongwa na gari, ikawa hali yako imeishia hapo hapo. Tunasema haya kama neema ambazo tunazo, basi tujiandae vizuri, tutende amali swaliha kwa ajili ya kumcha na kumtii Alhaq subhanahu wa ta'ala, ili pia kesho Alhaq subhanahu wa ta'ala akija kutupa mauti wa ghafula, basi tusije tukajuta. Ima hali nyingine, hali ya sita ambapo kwamba kuchukua tahadhari ndani yake, au dajjal, au ile hali ya kufikiwa na Masihi Dajjal, fasharu ghaib yuntadhar. Na Masihi Dajjal ni shari ambayo kwamba inakuja, tunaingojea inakuja. Basi tuombeni sana Alhaq subhanahu wa ta'ala asitujalie kukutana na fitna za Masihi Dajjal. Ama hali nyingine, hali ya saba, au saa, ama kiyama. Na ndugu zangu, asaa kiyama adha wa amar. Kiyama ni kigumu, kiyama kinaogopwa, kiyama hakitabiriki, hakieleweki, hakina mcha Mungu, hakina asi, ni kigumu sana hali ya kiyama. Basi ndugu zangu katika imani, hali hizi saba tuombeni sana Alhaqu subhanahu wa ta'ala atujalie zisiwe zenye kutoa katika ramani za kumcha na kumtukuza Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ima anasema an Ali radhiallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema lilmuslim ala almuslim sittatu bilma'ruf, Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ana haki sita ya kumfanyia Muislamu mwenzake. Yani Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ana haki sita za kumfanyia Muislamu mwenzake. Tujiangalie kwenye haki hizi sita. Je, tunafanyiana mimi na wewe? Je, mimi namfanyia mwingine na wewe pia unamfanyia Muislamu mwenzako? Kama hatufanyiani haki hizi sita, basi tuanze kufanyiana kuanzia leo hii. Haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni hizi haki sita. Ima haki ya kwanza, yusallimu alayhi idha laqiyahu, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni kumtolea salamu pindi anapokutana na Muislamu mwenzake. Umekutana na Ali, umekutana na Fatima, basi mtolee salamu Muislamu mwenzako unapokutana naye. Usimpite hivi hivi kama vile umekutana na kisiki. Hapana, mtolee salamu Muislamu mwenzako. Na haya ni mafundisho ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Bin Mas'ud radhiallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema inna min ashrati saa, miongoni mwa dalili za kiyama, an yusallimu ar-rajul ala ar-rajul la yusallimu alayhi illa bil ma'ruf. Miongoni mwa alama za kiyama ni kwa mtu kumsalimia isipokuwa yule tu anayefahamu. Yani kwa sababu pia namfahamu mzee Salim, basi nitamsalimia yeye tu, wengine ambao siwajui siwapi salamu. Ni miongoni mwa dalili za kiyama. Tujiangalie dalili hii katika mujtama, hatunayo? Jibu tunayo. Baadhi yetu tunamsalimia ambao kwamba tunamjua, ambao hatumjui hatumpi salamu. Miongoni mwa dalili za kiyama ni hizo, na katika mujtama huu tunazo. Sasa tujiangalie, tupo katika alama za mwisho, alama za kiyama sisi tunazo, kwa maana tunawasalimia wale ambao kwamba tunawafahamu tu, wale ambao hatuwafahamu wala hatuwapi salamu. Lakini sasa kwa mafundisho ambayo kwamba tumefundisha na Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ya Anas radhiallahu anhu anasema qala li, alisema mimi kuniambia mimi, alisema Mtume kuniambia mimi, asema ya bunayya, ewe kijana changu, idha dakhalta ala ahlika, pindi unapoingia katika familia yako, fasallim, basi wape salamu, watolee salamu familia yako. Yakunu barakatun alayka, ile hali ya kuwapa salamu inakuwa ni baraka juu yako wewe, wa ala ahlika, na juu ya watu wa familia yako. Leo hii tunasema hivyo ama tunafanya hayo? Wengi hatutoe salamu tunapoingia katika majumba yetu, lakini hii hali ya kutoleana salamu ni baraka kwetu sisi na baraka kwa familia zetu. Kwa ile salamu ni baraka juu yako wewe ambao unatoa salamu na wale ambao kwamba unawatolea salamu, wote wanapata baraka. Lakini ndugu zangu katika imani, unaposema tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hii ni dua. Dua hii unajiombea wewe na wale ambao kwamba unawatolea salamu. Haki ya pili ya Muislamu juu ya Muislamu zake asema wayujibuhu idha daahu, na amutikie pindi anapomwita. Muislamu akikuita, akikualika nyumbani kwake katika hafla yake, basi mwitikie, usimpuuze Muislamu zako. Waswahili pia husema kataa wito, kataa maneno, usikatae wito. Yaani maneno pia ndio yanakataliwa, lakini wito haukataliwi. Lakini miongoni mwa haki ya Muislamu juu ya Muislamu zake ni kuitikia ule wito wake. Akikuita muitike, akikualika basi pia alikika, usimwache tu hivi hivi. Lakini pia haki ya pili ya Muislamu juu ya Muislamu zake, ushamituhu idha atasa, na pindi anapoenda chafya, anapopiga chafya, basi pia wewe inabidi umtolee dua ndani yake, umchemue ndani yake. Pindi anapopiga chafya inabidi umchemue ndani yake. Hali ya kumchemua tunajua. Pindi anapoenda mtu chafya akasema alhamdulillah, basi yule mtu wa karibu akasema yarhamkallah, na dua pia zinaendelea mpaka mwisho. Ndio hali ya kumchemua Muislamu zako. Lakini kuna baadhi ya watu leo hii pindi mtu anapoenda chafya, basi maneno ambayo yanatoka ndani yake si maneno ambayo kwamba Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuyaseme ndani yake, iliyokuwa kama mgomba. Hapana.
Aseme alhamdulillah, yarhamukallah, na maneno pia dua zinaendelea baada hapo. Lakini wengi leo hii hatuyafanyi. Mtu akienda chafya unakauka kimya tu, wala humchemui. Akienda chafya wala hatumchemui yule ambaye anapiga chafya. Lakini miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu zake ni hizi. Ndugu zangu, leo hii kuna wanaharakati wengi sana. Wanaharakati hawa wanapambania kila aina ya harakati. Kuna ambao wanapambania haki za wanyama. Mnyama akitendewa ndivyo sivyo, basi hawa wanaharakati wanakuja juu sana. Kuna wanaharakati za haki za watoto. Wanaharakati hawa basi mtoto akitendewa ndivyo sivyo, basi wanaharakati hawa mpaka wanakufunga. Kuna wale wanaharakati ambao kwamba wanapambania haki za kina mama, haki za wanawake, basi mwanamke akitendewa ndivyo sivyo, hawa wanaharakati wanakuja juu sana. Basi kuna haki za Muislamu juu ya Muislamu zake, lakini wengi hatuzipati. Pindi Muislamu anapoenda chafya, basi yafaa sana tumchemue, lakini wengi hatuzifati haki hizi za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Lakini pia haki ya nne ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, wayauduhu idha maridha, na amtembelee pindi anapougua, anapata maradhi, yafaa sana na lazima kwa Muislamu pia kumtembelea Muislamu mwenzake. Miongoni mwa haki mwa kwamba zimesahaulika sana kwa Uislamu ni haki hii ya kumtembelea mgonjwa. Tumesahau sana, tumeghafilika sana haki ya kuwatembelea wagonjwa. Alhamdulillah, katika mji wetu wa Dodoma, ndugu zetu hawa wanawajai jai pia wanatembelea wagonjwa kila asubuhi. Ukienda pale hospitali ya General, pia hospitali ya rufaa ya Dodoma, unakuta na chupa zao za uji. Kila wodi wanazunguka hawa watu wa JAI, wanawapatia wagonjwa mbalimbali, ima wagonjwa hawa wa Waislamu ama wasio Waislamu, wanatembea kila wodi mbalimbali. Lakini pia wamefungua milango mbalimbali kwa Muislamu aina yote aende kushirikiana na wao. Lakini lengo si kwa umaarufu, lengo ni ibada. Ni haki ya sisi Waislamu kuwatembelea wagonjwa. Ni haki yetu Waislamu kuwatembelea wagonjwa, tena hususan pia Waislamu wenzetu. Lakini leo hii tumeghafilika sana. Kama akiumwa mmoja basi atajua mwenyewe. Alikuwa anajifanya mjanja sana mtu huyu, ni bora azidi kulala pale pale kitandani. Si katika mafundisho ya Mwenyezi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu, hii ni ibada. Muislamu anapokwenda kumtembelea mgonjwa, basi Muislamu huyu anafunikwa na rehma za Al-Haqq subhanahu wa ta'ala. Anakwenda kumsalimia mgonjwa mpaka atakaporejea. Muislamu huyu anafunikwa na rehma za Al-Haqq subhanahu wa ta'ala. Na wengi ukisema rehma inakuwa katika uzani mdogo sana, uzani mwepesi sana, kama jambo dogo sana, lakini rehma za Allah ni jambo kubwa sana. Wengi hatupupi rehma hizi za Al-Haqq subhanahu wa ta'ala za kwenda kuwatembelea wagonjwa mbalimbali, hata wasio hospitalini, hata majumbani pia. Umemsikia fulani anaumwa, nenda kamtembelee, kamtembelee, muombe na dua, Allah ampe shifaa, apate kunyanyuka pale kitandani, apate kufanya ibada zake kama awali. Lakini pia miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, pindi anapoondoka duniani, yafaa sana kwenda kumsiri, kulipatiliza jeneza lake, kwa maana tukamzike. Anapoondoka Muislamu mwenzetu katika ulimwengu huu, yafaa sana tukamzike, tukamstiri. Kulipatiliza jeneza lake si kwa macho tu hivi hivi, kushiriki kwa namna yote katika ile hali ya kwenda kumstiri ndugu yako katika imani. Leo hii tunaacha pia katika haya, na hali hii ya kwenda kumstiri ndugu yako unapata daraja kubwa sana mbele ya Al-Haqq subhanahu wa ta'ala. Ile hali daraja ya malipo ya qiratu na qiratani pia si hivi hivi. Mwenye kulipata jeneza, mwenye kulishuhudia jeneza mpaka wakalisalia jeneza hilo, mtu huyo anapata malipo ya qiratu. Na mwenye kusalia jeneza mpaka wakaenda kuzika, basi mtu huyo atakuwa na malipo ya qiratani, qiratu mbili pia. Masahaba kaulizana, wamal qiratu ya Rasulullah, ni malipo yapi haya ya qiratu Rasulullah? Akasema Mithlu aljabalaini aladhimain, ni mfano wa milima miwili mitukufu miwili, milima ya Uhud. Pia malipo haya ya kupata kilima kimoja cha Uhud pia ni mfano mtu ambaye kwamba ameenda kushiriki kwenda kumswalia jeneza tu la Muislamu zake, lakini pia akaenda kamzike, pia anapata vilima viwili pia vya thawabu mbele ya Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ima haki ya mwisho ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, uyuhibbuhu ma yuhibbu linafsihi, na mpende kama vile anaopenda nafsi yake yeye. Wengi wetu huu tunapendana katika ndimi zetu tu, si katika nyoyo zetu. Ndio nampenda, lakini katika moyo wako unamchukia sana, unatamani hata afe. Ndugu zangu, tuyaache haya, hata kama amekosea namna gani, tuyaache haya, si mafundisho yetu. Hatujafunzwa hivi na Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupendane wala tusibaguane katika ukabila, tusibaguane katika vimo vyetu, tusibaguane katika kila aina hali, kwa nasaba pia, kwa mahali pia tunapotoka. Mimi natoka katika sehemu fulani kwamba mimi ni bora, mwingine si bora. Hapana, mbora wetu ni mcha Mungu. Uwe ni mrefu sana, uwe ni mnene sana, ni mfupi sana, ni mweupe sana, ama ni mrefu sana, kabila lako mtukufu sana, lakini mbora wetu ni atqakum. Uwe utakapokuwa, uwe na mali utakapokuwa, lakini mbora wetu ni yule mcha Mungu miongoni mwetu. Na hizi hali za mcha Mungu hatujui. Unaweza ukaswali sana, ukaamka sana, lakini sio mcha Mungu, ukawa ukafanya ibada zako kwa ria. Kila siku nakuja asubuhi Allahu Akbar, lakini kumbe unafanya ibada zako kwa ria. Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni haba manthura, upate chochote. Watu watakusifu tu duniani, mashaallah, anaswali yule. Maadam pia ulishafungamanisha ibada zako pia na ria, upate chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo sasa, mbora wetu sisi ni mcha Mungu, na mcha Mungu hajijui. Watu watasema tu mashaallah, lakini wapi? Kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona kumbe na mimi nakuwa mcha Mungu. Hii swala zangu kumbe malipo yangu ni haya, sadaka zangu pia malipo yake ni haya, kadha malipo yake ni haya. Ndugu zangu, hizi ni haki za Muislamu juu ya Muislamu zake. Tujiangalie, je, tunatembeleana? Je, mmoja wetu akipiga chafya tunamchemua? Kama tuyafanya haya, basi tuanzeni kurudi katika mstari ili pia tuweze kupata radhi za Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala duniani pia na kesho akhera. Inshallah tuombeni Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala haya ambayo kwamba tunakumbushana, basi tuyatoe katika maneno yetu, tuweke katika matendo yetu, ili pia tuweze kupata radhi za Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhera. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna fihi min almaqbulin wa la taj'alna fihi min almardudin wala min almaghdubi alayhim wala min ad-dallin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.